Kuifanya. Mimi nimesoma mtandaoni maoni mengi mengi kweli kweli, mengi, baadhi ya wachambuzi wakiwazungumza wachezaji wa Yanga kama wachezaji wa kawaida tu hivi. Maneno mabaya, maneno ya hovyo yamezungumzwa, lakini nikasema busara ituongoze, kwa sababu watu hawa wanataka tuwajibu kwa vitendo. Tukiwekeza nguvu na si kujibishana kwa maneno, tutapoteza muda wetu. Yale maneno yote yaliyoongelewa yale, sijui Max hivi, sijui Dube hivi, sijui muda vile, yote wachezaji wameyasikia na tunajua yanaongelewa kwa dhamira mbaya tu, kwa dhamira mbaya tu yanaongelewa. Yaani sisi tumekwenda away kucheza mechi ya ugenini, bahati mbaya tumepoteza kwa goli 1-0. Tunarudi nyumbani kwenye mechi nyingine ya kupambania timu tuweze kufuzu. Lakini maneno yaliyokuwa yanatolewa ni kama Yanga imetoka Malawi imeaga mashindano ya Champions League. Ni kama Yanga imeshaanguka duniani. Yaani Yanga imekuwa timu ya ajabu. Sisi imetupa picha kwamba chuki ambayo watu waliifuga kwa miaka 4 wakati sisi tuna dominate mpira hapa na inshallah tutaendelea kudominate hapa. Chuki ile ni kubwa kweli kweli. Imetokea chance Yanga imepoteza mchezo, sasa kila mtu ndo kaamka, kila mtu kasema lake. Yaani kwenye mechi moja ambayo tumefungwa na Silver, Engineer kasemwa, Arafati kasemwa, wajumbe wamesemwa, Diarra kasemwa, Pacome kasemwa. Mechi hiyo moja, goli hilo hilo moja, mechi moja, goli moja. Roho mbaya tu, ni roho mbaya tu ndo zinawaongoza. Sasa sisi tukasema hawa tusiwajibu kwa maneno, acha wachezaji waichukue hiyo, ikae hapa kwenye kifua, ikae hapa, alafu wao wakajibu kwa vitendo. Yaani wewe mtu aanze timu ya taifa ya Ivory Coast muone mchezaji wa kawaida. Wewe si majununi wewe, unakuwa tu na nini wewe tu unakosa makopo. Majununi tu wewe. Tumesikia yote na yamehifadhiwa hapa. Insha Allah Jumamosi, insha Allah Jumamosi majibu yatapatikana Benjamin Mkapa. Yote yamehifadhiwa hapa. Sisi wakubwa tuna kifua cha kustahimili. Hii klabu kubwa, klabu hii ina zaidi ya miaka 90 sasa hivi, ina uwezo wa kustahimili mambo. Tunajua haya yanaongelewa yana maana, haya hayana maana, haya ni chuki, haya ni roho mbaya, haya yana mawazo. Tunajua kufanya upembuzi wetu. Mengi hapa yameongelewa, roho mbaya tu, roho mbaya tu. Yaani kama Yanga ishatolewa hivi. Mimi niwaambie ndugu zangu wana Yanga, na hii ni muhimu sana tuelewane. Tunakwenda kucheza mechi Jumamosi na wa Malawi, Silver Striker. Silver wanaotuombea mabaya sio hao wa Malawi. Nataka niwaambie sasa. Wanaotuombea mabaya wengine tunakula nao mchana humu humu. Humu tupo nao. Tusicheke na mtu, muda huu sio rafiki. Huu sio muda wa kuentertain mtu. Huu ni muda wa kukumbuka kwamba wewe ulipata bahati ya kuzaliwa kuwa shabiki wa Yanga na unatakiwa Jumamosi uende ukatumie nafasi hiyo na bahati hiyo kuipeleka timu yako hatua ya makundi. Si tumekaa Jumapili pale, yani mtu ukiona tu si maneno. Hapo tumefungwa mechi ya kwanza, tukitolewa Mwenyezi Mungu aepushe. Yaani tumefungwa tu mechi ya kwanza, imeonekana yani kitu cha ajabu kwa kutokea. Jamani, Orlando kapigwa chuma 3 Kongo pale 3 kaka. 3 sasa najipanga apindue meza huko. Haya Mungu kanini tungefungwa sisi zile 3? Manake moja imekuwa zahma. Dunia imetuangukia moja. He. Mimi ni waombe mashabiki wenzangu wa Yanga, Tusicheze midundo ambayo hatuelewi ngoma inapigiwa wapi. Mpiga ngoma umuone ndo ucheze, ndo raha ya ngoma. Mpiga ngoma akijificha usicheze. Watu wanatuingiza kwenye midundo yao hapa saizi. Sio kwamba wanatakia mema, wanasubiri hapa dua zao, mimi nawahakikishia. Na wengine wahovu wameshaanza kuongea tu wenyewe hapa. Sio wameshaanza kuongea. Wanatuombea mabaya kweli yatokee Jumamosi pale tushinde qualify. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi tutaqualify. Naamini. Tukiweka nguvu yetu ya pamoja, na viongozi wamesisitiza hata ili ombi kulikubali, maana yake mwana Yanga asiyekuwa na kitu, mwana Yanga mwenye kitu anatakiwa aje vitani Jumamosi Benjamin Mkapa. Mwenye nacho na ambaye hana anatakiwa aje uwanjani mapema. Mechi ni saa 11, majira ya saa 6 milango yote ipo wazi ile. Mapema njoo. Hawa wachezaji wakiwa wanaingia muda wa kufanya warm up, wakaona ule uwanja umejaa, na wiki hii nzima tumewadai bwana, tunataka mkimbie zaidi uwanjani, tunataka mjitume, tunataka mfanye hivi. Yale wakisha tumejaa mule ndani vizuri, wakiyakumbuka yale maneno, nawaambia wakiyakumbuka yale maneno, tutaondoka si Jumamosi Benjamin Mkapa tukiwa na raha kwenye vifua vyetu. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, na huu ndio ukweli. Tunakwenda kwenye mechi ya mtego, tuwe makini sana. Tuwe makini sana kwa sababu wako watu pia ambao tuko nao na hawapendi sisi tuendelee kwenda mbele, hawapendi. Kwa hiyo ni mechi ya mtego kwelikweli, na wakuutegua mtego ni sisi wanayanga wenyewe. Kwenye kila tawi tuanze leo kuambiana hii ni mechi ya mtego na tunakwenda kuutegua mmoja mmoja kwenye tafadhali tusifanye fujo viwanjani. Tafadhali sana naomba, tusifanye fujo viwanjani. Tusipigane viwanjani, tusipige mashabiki wengine wanaokuja kwenye mechi yetu. Lakini namba tatu, tusifanye yale ambayo CAF yanakatazwa kufanya viwanjani. Tusiwashe moto, tusiwashe mafataki, tusirushe mawe, tusipigane, tusiwe na vurugu. Ni tamaduni yetu kuwa waungwana. Kwa hiyo kila mmoja akae balozi mwenzake kumwambia ombi letu limekubaliwa, si ndio bwana Godi? Na hiyo ndo muondoke nayo kama slogan kwamba ombi limekubaliwa. Tunakwenda sasa kwa Mkapa. Lakini tukifika pale tulikuwa tumejaa pale, tukumbuke ustaarabu. Mimi nawaomba sana wana Yanga, hata ikatokea kwa bahati mbaya amekuja mtu ambaye sio mwana Yanga, tafadhali usiinue mkono wako kumpiga. Sio tamaduni yetu na sio ungwana. Mpokeeni aje aangalie mechi. Ila ukimbaini tu kaja mara miguu inawashawasha kidogo, mara sio na banabana miguu, muulize vipi shehe, mbona utulii? Maana tunawajua. Mtu anakuja wewe Max anakosa goli, yeye amekaa tu hivi. Tunapelekea mtu moto, mtu amekaa tu hivi. Mgonge begani, shehe vipi? Mara mtu amekuja kabana miguu hivi dakika 90. Wewe una shida gani? Tumekuja kuenjoy bana miguu hivi. Huyo sasa wewe huyo dili naye. Mwambie tu shehe bwana ngazi zile, kapumzike nyumbani. Lakini mtu kaja pale, kavaa jezi yake sijui ya Mtibwa, kavaa jezi yake sijui ya Mbeya City, anakuja kuangalia boli. Tu waungwana. Tusiwapige, tuacheni waje waangalie boli. Narudia tena, tusifanye vurugu, tusipige watu, tusishambulie watu kwa sababu wamekuja kwenye mechi yetu. Ila sisi tulinde hao watu wasiwe na madhara, wasiwe na mipango tofauti, na tunaliweza hilo jambo. Hilo lilikuwa langu la mwisho la kuomba wanayanga, na nakaribisha sasa maswali kama yapo tuweze kumaliza hili jambo. Karibu. Taratibu zote za kiusalama tumeshaanza kuzifanyia kazi. Tushapata mchoro jinsi utakavyoingia, na mechi ambazo huwa zina watu wengi pale Young Africans zote tunajitahidi sana kwenye mpangilio wa watu kuingia uwanjani kwenye yale mageti makubwa. Lakini pia ombi langu kwa wanayanga ni kuwahi. Unavyowahi maana yake unawahi kukwepa ule usumbufu na kuingia uwanjani. Kwa hiyo tukiwahi mapema, ikifika labda saa 9, inshallah saa 10 uwanja umejaa, maana yake tutafunga mageti, tutatangazia watu nani uwanja umejaa, tukaangalie majumbani. Kwa hiyo namba moja, tumeshafanya jukumu letu na tunaendelea kulifanya. Taratibu zote za kiusalama za watu kuingia.
Namba mbili ni kuwaomba wanayanga wenyewe kuwahi. Njoo umependeza pale na jezi yako ya Yanga, njoo umependeza pale vizuri, unawahi mapema, unaketi kwenye nafasi yako, unasubiri burudani. Kwa hiyo haya mawili yakienda sambamba, panakuwa hapana purukushani. Shida ni kwamba kundi la watu 40,000 wakaja uwanjani saa 10, mechi saa 11. Hapo ndo panakuwa pana mtihani. Watu 40,000 kama wameambiana hivi wanakuja wote getini saa 10. Lakini tukiwahi mapema, maana yake tuna nafasi ya kuujaza uwanja mapema. Na ndio maana mimi natamani yani ule muda wa warm up timu ilikuwa inaingia ni saa 9 ile, si ndio? Timu inawasili pale, timu tuipokee sisi, waone kabisa leo hapa hakuna discussion nyingine. Yaani tena mimi natamani, nilisahau, bwana umenikumbusha Jadu. Moja katika jukumu letu wana Yanga siku ya Jumamosi, wachezaji wanatakiwa wafeel kwa nini sisi tuko Benjamin Mkapa. Wanatakiwa wafeel hilo jambo. Tunataka goli Benjamin Mkapa, tunapata kona, mtu anakwenda kupiga kona anatembea, pelekeni moto. Unaelewa sijui? Tunataka matokeo. Tunataka tusimame nyuma ya timu yetu. Wachezaji wajue kwa nini tuko pale. Tunataka waende kwenye tempo ya juu ya kutafuta matokeo. Mwalimu kashawaandalia mpango, kashawapa. Tunaamini kwenye uzoefu wao, tunaamini kwenye quality yao. Wakifeel uwepo wa mashabiki viwanjani, sisi tunakwenda group stage asubuhi na mapema. Wakifeel ile joto kwamba leo wana Yanga wameitika, wamekuja hapa. Wana Yanga wamekuja na wanataka leo tuende makundi. Hii aibu nayo naitaka hii aibu hii. Ya kubaki hapa? Hai, aibu mbaya hii. Hatua ya awali. Mwenyezi Mungu atuepushe. Mwenyezi Mungu, mimi haki ya Mungu unajua nikilala hivi naona kiza. Yanga unaishije haupo group stage? Na una mechi ya nyumbani ya kupindua matokeo. Takuwa wana Yanga tumekubali jambo la kuwa dhaifu. Tuna uwezo wa kupambana kuanzia leo. Ndio maana nasema kuanzia leo, kama kuna mitego tutegue. Kuanzia leo katika kila tawi. Hatuwezi kukubali aibu kama hii bwana. Mechi ya nyumbani dhidi ya Silver Striker ya Malawi, Yanga inakuwa tunaishia pale, hatuendi. Football inaweza katokea lolote, ndio maana tuombee itokee hilo jambo. Itakuwa jambo baya na historia mbaya kwa klabu yetu. Kulidhibiti hili ni sisi kuinuka kwa pamoja, kusema bana tumezima. Tena mimi niwaambie sasa hivi wewe usiongee na mtu yeyote, kwa sababu hata unayeongea naye hana nia njema na wewe. Asitokee mtu hapa akataka kushauri, asikushauri mtu yeyote kuhusu Yanga yako sasa hivi. Mwambie bana, mimi na wewe tutaongea Jumapili au Jumatatu. Sasa hivi mpango kazi ni Yanga iende makundi. Halas. Hakuna story nyingine kwenye vichwa vya mwana Yanga sasa hivi. Na ombi letu viongozi washapokea. Yaani asubuhi tukutane Benjamin Mkapa pale. Kama una mke unataka nyumbani umwache, muage, mwambie naenda kuipeleka Yanga makundi leo. Uelewi mbebe, njoo naye. Mbe twende leo kaone Yanga inavyoingia makundi ya group stage. Sisi tunakwenda wana Yanga wenyewe kuipeleka timu yetu. Hii club kubwa zaidi ya miaka 90, tukiwa na nguvu hii ya pamoja tukasema tunaendelea ile mechi pale. Mimi nawahakikishia wanangu, Mungu atakuwa upande wetu na tutapindua ile meza asubuhi na mapema tu. Lakini kwanza tuonyeshe sisi tumeitikia na tunataka kupindua kweli hii meza. Yaani haianzii kwa Max, inaanzia kwetu kama shabiki wa Yanga. Imekuuma juzi ulivyofungwa, ndio. Watu wamekubeza mtandaoni, ndio. Watu wamekuja kugongea asubuhi kusema, ndio. Umejisikia vibaya, ndio. Jumamosi nafasi ya kupindua iko pale. Ulivyojisikia Jumapili, Jumatatu, leo unavyojisikia, nafasi ya upekee ya kupindua hiyo hali ni Jumamosi. Usimwachie mwenzako hiyo kazi. Wakati tulivyokuwa tunacheka tulichekwa wote. Kwa hiyo usimwachie mwana Yanga mwenzio kazi ya kuja kupambana pale Benjamin Mkapa. Njoo naye. Tukishajaa pale vizuri pale, wale player wakati wanaingia kufanya warm up, tumejaa alafu tunashangilia. Yes, namkumbuka Pacome nani mambo ya Walabu Belouizdad. Kabisa, yani tumekaa tunataka tushinde. Swali la pili ulizaje? Walionunua ticket, swali zuri. Kuna ambao wameshanunua ticket. Na hao wote nimesema maeneo ambayo yamekuwa reserved ndio wanakwenda kukaa pale. Kwa hiyo tumefanya mawasiliano wenzetu wa Ncard, tunawasiliana na watu kwa ajili ya kuwaelekeza maeneo ya kuja kukaa. Kwa maana kama mtu ana tiketi yake alishakata, kuna eneo lake atakwenda kukaa ambao ni reserve. Kwa wala hakuna shida.
Swali lingine la tatu kama lipo? Maswali hamna eh? Haya, asante sana.